Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha tena wasikilizaji katika kipindi chetu cha Kiislamu. Hivi leo tena mtakuwa naye Mufti Sheikh Mkuu Sheikh HEMED BIN JUMA BIN HEMED akiendelea kuzungumzia katika afa za ulimi. Leo Sheikh Mkuu anazungumzia kuvuka mpaka katika kusifiana. Karibuni tumsikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuallifi baina qulubi man shaa min ibadihi almu'minin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tumezungumza afa nyingi katika afa zinazotokana na ulimi ambazo Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali amezitaja katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, karibu ya afa 20 ambazo sisi hatuwezi kuzitaja zote na kuweza kuzisharehesha na kuzipambanua kama alivyotenda yeye, lakini tumetaja kiasi tulichoweza kujaliwa kuzitaja. Hivi leo labda pengine tutamalizia afa nyingine iliyobaki, nayo ni afa ya kukeuka mpaka katika kusifiana. Kwa kweli kusifiana asili yake si jambo baya, lakini kwa mipaka maalum. Kukeuka mpaka huko kusifiana kunagauka ni afa pia iliyo na madhara kwa wote wawili, mwenye kusifu na mwenye kusifiwa, wote wawili. Ikawa ni juu ya mipaka yake ya sawa sawa, si vibaya, lakini kukeuka mpaka katika kusifiana ni moja katika afa ambazo zenye kuleta madhara kwa mwenye kusifu na mwenye kusifiwa pia. Na hilo jambo la kusifiana lina afa sita. Afa nne, yani kama kusema magonjwa mane humpata yule anayesifu, na mawili huwa yakimpata mwenye kusifiwa. Katika jumla ya mane yanayompata huyo mwenye kusifu, la kwanza ni kwamba huyo mwenye kumsifu mwenzake pengine huwa akikeuka mpaka katika sifa zake kumsifu yule anayetaka kumsifu. Aweza fika katika kikomo cha sifa alizonazo, na pengine huwa akikeuka mpaka katika kumsifu. Mathalan, kumsifu mbele ya macho yake, shekhu, na wewe ni mwana wa chuoni mkubwa sana. Kwa kusema kweli, katika nchi nzima hii hakuna mwenye kukufikia wewe kwa ilmu, isipokuwa tu watu wa nchi hii ni mahasidi, hawataki kusema ulio ukweli, lakini anayekushinda hakuna. Au kusema kwamba kwa kusema kweli, mheshimiwa, wewe hakuna anayekuzidi kwa busara wala kwa ilmu wala kwa ushujaa wala kwa uadilifu wala kwa imani, hakuna anayekukuzidi wewe wala anayekukufikia. Inshallah Mungu akubariki. Kusema kweli, wewe tukikukosa itakuwa tumepoteza mtu mkubwa. Sawa, yote hayo, lakini iwe kwa nia njema, isiwe ni kwa kumdanganya yule ambaye unaye ukamsifu, itakuwa umekeuka mpaka. Na hata ikiwa hivyo ndivyo, lakini usiendelee kama yote hayo ni kweli, yule shekhe ana ilmu kuliko wenzake, huyo bwana fulani mwingine ni mkarimu kweli, ni muadilifu kweli, ni shujaa kweli kama unavyosema. Lakini wewe ikiwa nia yako ni kutaka kumlewesha kwa vile una makusudio yako kwake, utaona zile zake zilizo sawa sawa pia pengine hazitoshi, utamtafutia hata na nyingine zisizokuwa hizo. Uweze kumwambia kwa kusema kweli, ikawa twataka kutaja sifa zako hasa za sawa sawa, hakuna mwenye nguvu katika nchi hii kushinda wewe, au hakuna mwanamume kukushinda wewe. Itakuwa tena hapo uko unakokwenda Wakeuka mpaka ni kiasi ambacho hata huyo unayeukamsifu kama ana akili zake sawasawa ataona dhahiri kama sasa unaendelea katika kumtania, humsifu tena. Na moja kwa moja kama akili yake ni razini, itakuwa sifa zako hizo hataziridhia, na wewe utakuwa umetumbukia katika bahari ya kusema urongo, jambo ambalo ni kinyume cha imani, ni kinyume cha Uislamu. Tumepata kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwamba ayakdhibu lmu'min, hivi muumini huwa akisema urongo? Mtume akajibu akisema la, hapana, muumini hasemi urongo. Innama yaftari lkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llahi, hakika wanaozua urongo ni wale watu ambao wasioamini aya za Mwenyezi Mungu. Sasa ukawa umetaja hizi alizonazo kwa ajili ya kutaka kumridhisha, ukaendelea tena mpaka ukatia na za urongo, imekuwa sifa hizo hazifai tena, kukeuka mpaka kiasi hicho. Na kadhalika hadhara hiyo ambayo baina yako wewe mwenye kusifu na mwenye kusifiwa, ikishakuwa itaingia jambo la urongo, hata malaika wa rahma wataondoka katika hadhara hiyo, kama Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba innal abda la yakdhibu alkadhiba fayatabaadu almalaku anhu masirata mailin min natni ma jaa bihi, mja huwa akisema urongo, urongo mmoja tu, malaika akenda mbali kuepukana na pale paliposema urongo kiasi cha mwendo wa maili nzima kwa ajili ya uvundo wa lile alilolitamka yule mtu la urongo. Hadithi hiyo yapatikana katika Ihyai Ulumiddin juzuu ya 3 sahifa 132. Amesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba innal abda la yakdhibu alkadhiba, hakika ya mja huwa akisema urongo, fayatabaadu anhu, fayatabaadu almalaku anhu, malaika wale wanaoandika amali zao wale wakenda mbali kuepukana na mahali hapo, masirata mail, mwendo wa mail nzima, minnatni ma jaa bihi, kwa ajili ya uvundo wa lile ambalo walilokuja nalo yule mrongo. Kwa hivyo kukeuka mpaka ni jambo ambalo kwamba ni afa ambayo itampata yule mwenye kusifu yule kwa kutumbukia katika urongo, na kwa kwamba pengine nia yake itakuwa si ya kubaini ile haki kama ilivyo. Kama tunavyosema, afa ya pili inayoikaweza kumpata mwenye kusifu ni kwamba pengine huwa ataingiliwa na ria yeye kwa kule kusifu kwake, aweza msifu na sifa ambazo ndizo sawa sawa, sifa hizo mwenye kusifiwa ni zake, lakini pengine pamoja na kwamba hizo sifa ni zake, yule ni mwenye ilmu kweli kuliko wengine, ni mwadilifu kweli, au yule ni mtu mwaminifu kweli anayekamsifu, ni karimu kweli, lakini aweza aseme hivyo na kumbe yeye mwenye kusifu ndani ya moyo wake haitakidi kwamba yule mwenye kusifiwa hivyo ndivyo alivyo kweli. Aweza amsifu na sifa ambazo ni zake kweli, lakini moyoni mwake ikawa haamini kwamba sifa hizi anazo kweli huyu, isipokuwa namridhisha kwa ajili ya haja yangu tu kwake yeye. Sasa hivyo atakuwa huyo mwenye kusifu ni mwenye kutenda ria, na atakuwa tayari amekushakuwa ni munafiki kwa sifa zake ambazo anazomsifu nazo huyo mwenye kusifiwa, na ni zake kweli, lakini yeye haamini kwamba huyo ana sifa hizo kweli, isipokuwa ni kutaka kumfurahisha kwa ajili ya lake, lakini yeye mwenyewe mwenye kusifu haliamini hilo. Akiwa hivyo itakuwa ni afa kwake ambayo madhara yake yanamrudia yeye mwenye kusifu. Nyingine afa ya tatu ambayo inayompata yule mwenye kusifu katika kukeuka mpaka katika sifa zake ni kwamba pengine aweza akamsifu na sifa ambazo hata hana hakika nazo yeye kwamba kweli huyo ana sifa hizi, bali anamtungia tu. Sasa pengine huwa anazo kweli, lakini yule mwenye kusifu hana hakika kwamba huyo astahiki na sifa hizi, bali azitunga tu kwa kwamba dhati yake sifa zenyewe ni njema, anamtungia kumsifu nazo ili kutaka kumlewesha kwa mahitaji yake kwako. Sasa akisema hivyo Itakuwa yeye tayari vile vile arudi kutumbukia katika bahari ya urongo, na moja kwa moja atumbukia katika ile sifa ya unafiki, kueleza jambo ambalo asilokuwa na hakika nalo, na hapo itakuwa tayari yeye amdhuru yule anayemsifu. Kwa hivyo Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, siku moja kamuona mtu amsifu mwenzake, anamsifu mwenzake huyo mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia yule anayemsifu mwenzake kama waihaka qata'ata unuqa, anasema qata'ata unuqa sahibika, wole wako umeikata shingo ya mwenzako huyo. Lau sami'aha, lau kama asikia hizo sifa zako itakuwa umemuua, maana hatafuzu, hatafanya jitihadi tena. Kwa hivyo kama hapana budi ya kusifu, basi angalau aseme nadhani fulani ni mcha Mungu, nadhani fulani ni mtu mwaminifu, nadhani mtu fulani ni karimu. Lakini kukata tu kumsifu sifa ambazo hana hakika nazo, vile vile ni afa katika jumla ya afa ambazo ni wajibu wetu kujikinga nazo kadri tuwezavyo, tusije tukatumbukia katika bahari ya urongo na katika bahari ya unafiki na kudanganyana, ambayo sio sifa ya Muislamu kuvana nayo hiyo. Ama kwa kumsifu jambo ambalo linaonekana waziwazi, kama kusema fulani mashaallah mwenzetu amebakhtika, huwa akiamka usiku yeye kila siku saa 7 8 akasali, anatoa sadaka, fulani mashaallah tumemuona kahiji, mambo ambayo yote yanaonekana waziwazi na watu. Kusifu namna hiyo si vibaya, maana yake ni mambo yaonekana waziwazi, basi kuwa yakubaliwa au hayakubaliwa anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alimsikia mtu anamsifu mwenzake sifa nyingi. Sayyidina Umar akamuuliza yule anayemsifu mwenzake, he bwana, nakuona wamsifu mno huyu fulani, je, umepata kusafiri naye huyo unayemsifu? Labda mlikwenda siku moja safari pamoja muda mrefu. Akamwambia la. Je, umepata kuchanganyikana naye katika kufanya biashara pamoja au kufanya kazi pamoja naye? Akasema la. Je, huyu unayemsifu hivyo ni jirani yako ambaye kwamba unaye ukasuhubiana naye asubuhi na jioni? Akasema la, yote hayo sinayo, sikusafiri naye wala sijafanya biashara naye wala sijafanya kazi yoyote pamoja naye wala si jirani yangu wa asubuhi na jioni. Kwa hivyo Sayyidina Umar akamwambia yule mtu kama, wallahi alladhi la ilaha illa hu la araka taarifu, namuapa Mungu ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, mimi sikuoni kama wewe wamjua hivyo kiasi cha kumsifu kwa sifa hizo ambazo ulizonazo. Afa nyingine ya nne ambayo yaweza ikampata huyo mwenye kusifu ni kwamba pangine yule anayesifiwa aweza akafurahi mno kwa sifa hizo, na hali ya kuwa yeye hastahiki sifa hizo. Na hilo kwa kusema kweli katika sharia si jaiz kumsifu mtu ambaye pangine ana sifa mbaya, wewe ukamsifu kwa wema mtupu mtupu ili yafurahi na wewe upate makusudio yako. Hilo ni kinyume cha sharia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yaghdabu idha mudiha alfasiq, Mungu anachukia sana akisifiwa mtu ambaye ni fasik. Sasa pengine wewe waweza msifu na sifa zote hanazo, pengine iko kinyume cha hizo, itakuwa hilo utendalo wamughadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni afa nne ambazo huenda zikampata mwenye kusifu. Kwa hivyo lazima tuwe na mipaka ile ya kusifu tutakachotaka kukisifu. Ama mwenye kusifiwa naye, afa mbili tunazosema zawa zikampata mwenye kusifiwa ni zipi? Ni kwamba huwa akaweza kudhurika mwenye kusifiwa kwa sababu sifa zile ijapokuwa anazo kweli, lakini zaweza zikamzalisha kibri, za kujiona yeye ni mtu mkubwa sana na kujipenda na kujiona waziwazi kwamba hakuna kama yeye, na watu kama wanavyomsifu wanakiri kwamba yeye ni mtu bora. Na ukisha ukamtumbukiza katika hali hiyo, itakuwa tayari umekwisha kumwangamiza. Ukamsifu mpaka akawa atakuwa na kibri kwa sababu ya kusifiwa kule, Japo ni kwa sifa kweli ambazo anazo, lakini ukisifu na ikawa hana moyo wala hana hali ya kuweza kuchukua uzito wa kusifiwa, japo kwa sifa alizonazo, itakuwa tayari ushamdhuru kwa kumwambukiza kibri na kujiona na kujipenda na yeye mwenyewe kujiamini kwamba hakuna kama yeye. Kwa hivyo ndipo ilipokuwa sharia ya agiza tukitaka kusifu tuwe na makini kwa hawa ambao tunataka kuwasifu. Afa ya nyingine ni kwamba iwezayo kumpata mwenye kusifiwa ni kwamba akesha akasifiwa kwa wema sana, atafurahi na pengine atanyong'onyewa, achoke, atosheke na huo wema ambao anaosifiwa nao, wala asijitahidi tena. Akishasifiwa kwamba yeye ni mcha Mungu sana, akishasifiwa mathalan ni mwenye ilmu sana, akasifiwa ni mkarimu sana, ni mwenye hurma, ni muadilifu, basi akishajua kama watu wanakiri kwamba yeye ndivyo alivyo, itakuwa hana bidii tena ya kutafuta ziada kuliko hizo anazosifiwa tena, na hivyo itakuwa tayari tumekushamdhuru sisi ambao tunao tukamsifu yeye, kwa sababu japo kweli sifa hizo ni zake, lakini muwezo na moyo na mawazo ya kuweza kuchukua uzito wa sifa japo alizonazo huyo mtu hana. Kwa hivyo lazima tuwe makini wakati tukitaka kusifiana, na kwa sababu hiyo ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhadharisha na kusifiana bila ya uangalivu katika namna ya kusifu na bila ya uangalivu katika namna na hali ya huyo tutakayemsifu. Ametuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba idha madahta akhaka fi wajhi fakaannama amrarta ala halqihi musan wa midha, utakapomsifu ndugu yako usoni kwake hivi machoni mwake, kumsifu kwa ilmu, kwa ukarimu, kwa ushujaa, kwa uhodari, kwa uadilifu, kwa nguvu, kwa lolote, na kweli mathalan ni sifa zake hizo, itakuwa kama kwamba umepitisha katika koo yake wembe mkali kabisa kabisa. Ukimsifu hivi usoni mwake, asema idha madahta akhaka fi wajhi, utakapomsifu ndugu yako usoni kwake, fakaannama amararta ala halqihi musan wa midha, kama kwamba umepitisha juu ya koo yake wembe ambao ulio mkali, wataka kumchinja hivyo. Kwa hivyo utahadhar sana kumsifu mwenzako usoni pake, japokuwa kwa sifa ambazo alizonazo kweli. Amesema tena vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau masha rajulun ila rajulin bisikini murhafi kana khairan lah min an yuthni alayhi fi wajhi, lau kama mtu anakwenda kumfuata mwenzake kwa kisu kilicho kikali kabisa, basi maanake kutaka kumdhuru, itakuwa hilo la kumfuata na kisu kikali ni bora kwake yeye kuliko kumsifu usoni mwake. Sema lau masha rajulun ila rajulin bisikini murhafi, lau mtu anakwenda kumfuata mtu mwingine pamoja na kisu kikali, kana khairan lah, itakuwa ni bora kwake yeye, maana hatari ya huko kumwendea na kisu cha kukoa itakuwa ni ndogo, mina an yuthni alaihi fi wajhi, kuliko kumsifu usoni pake, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Na amesema Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kwamba almadhu huwa dhabhu, kusifiana ndiko kuchinjana. Hasa asema hivyo Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sasa na hayo ni hatari itakapokuwa huko kusifu kutakuwa na afa hizi tulizozitaja, lakini popote huko kusifiana kutakapokuwa kutaepukana na afa hizi, kiasi cha kuwa yule anayesifu hatakeuka mpaka juu ya sifa hizi alizonazo, atataja kwa uhakika zile alizonazo zile zile sawa sawa, wala ikawa yeye mwenye kusifu hatakuwa anaria, maana anaitakidi kwamba huyu hizi sifa anazo kweli, sio kama amsifu na yeye huku haamini kwamba huyu astahiki sifa hizi, au ikawa pamoja na kwamba akawa ana hakika haswa Anasifika huyu na sifa hizi, na yeye aona yani ni dhahiri, ajua huyu mtu si dhalim, haya ndio msifu nayo ni sawa sawa, na wala huyu ndiye msifu hatakuwa na kibri kwa sifa hizi, na vile vile hatanyong'onyewa. Yakisalimika yote hayo, basi itakuwa hapana vibaya wakati huo kuweza kusifiana. Maanake nkusema lilo sawa kwa nia njema itakuwa si vibaya, bali huenda pangine hata ikawa ni sunna hasa huko kusifiana katika hali hiyo ya wema na hali ya kuepukana na afa zote hizo. Na kwa ajili hiyo ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama ameweza kuwasifu masahaba zake kwa sababu sifa zake katika kuwasifu kwao alijua wao hawatavunjika nyoyo, hawatakuwa na kibri kwa kuwatajia sifa zao zinazostahili, na wao watakuwa ni kiigizo chema vile vile cha watu, hawatanyong'onyewa kwa kusifiwa na yeye, na yeye aamini yale aliyowaambia ni sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amepata kuwasifu masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Amesema katika kumsifu Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu kwamba lau wuzina imanu Abi Bakrin bi imani alalami la rajah, lau yapimwa imani ya Abu Bakar radhiallahu anhu, wasema lau kama inapimwa imani ya Abu Bakar ikipimwa na imani ya waliomo ndani ya ulimwengu wote pia, basi imani yake yeye ingalizidi, ingalikuwa nzito zaidi kuliko imani ya walimwengu wote. Hiyo ni sifa kubwa sana sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakusema hivyo kwa ifrat, kupituka mpaka. Alisema analolijua, na alisema akihakikisha kwamba Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu hatavunjika moyo wala hatakuwa na kibri kwa kumsifu hivyo, bali atakuwa atazidi kujipinda haswa. Kadhalika alisema kumsifu Sayyidina Umar radhiallahu anhu, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsifu Sayyidina Umar akamwambia kwamba lau lam ub'ath la bu'ithta ya Umar, lau kama mimi sikupewa utume kuja ulimwenguni, kama sikupewa utume mimi, basi ungalipewa wewe. Pengine asema kwamba lau kama yawezekana kupelekwa mtume baada yangu mimi, basi ungalikuwa wewe Umar kuwa ndiye mtume. Tazama kuna sifa gani ambazo zilizokubwa zaidi kushinda hizi tena. Lakini sallallahu alaihi wasallama amezisema sifa hizi kwa ukweli pamoja na ilmu, na walikuwa wao wana daraja za juu kweli, na kwa ajili hivyo sifa hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwasifu wao hazikuwazidisha, hazikuwatia kibri wala hazikuwatia fakhari yoyote wala kuchoka na kunyong'onyewa kufanya amal baada ya kusifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali walizidi juhudi na ijtihadi. Ama mtu kujisifu yeye mwenyewe kwamba yeye ni mwamba, hakuna kama yeye, hashindwi na mtu yote kwa ilmu wala kwa shajaa wala kwa ukarimu wala kwa lolote, hilo ni jambo baya kabisa kabisa katika Uislamu. Ndani yake mna kibri. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama kajisifu, na bana katika kujisifu kwake akaeleza wazi wazi kama mimi najisifu ili munielewe, si kwa fahari. Aliposema kwamba ana sayyidu wuldi adama wala fakhra, mimi ndiye bwana ya watoto wa Adam. Halafu akatia neno kusema wala fakhra, wala hapana fakhri, kwa maana mimi nasema haya si kwa ajili ya kujitapa, yani ya kutamba kwamba mimi ni bora ni hivi hivi na kibri, bali nasema ili walimwengu waelewe jambo ambalo ni wajibu juu lao kulielewa. Maana katika jumla ya kubalighisha ile maneno ya Mungu kwa waja wake, wanielewe kwamba mimi ni nani, sisemi kwa fakhri. Hivyo kasema waziwazi, ana sayyidu wuldi adama wala fakhra, mimi ni bwana ya watoto wa Adam, lakini sisemi kwamba kwa fakhri kujinaki mimi mwenyewe, bali ni kwa ajili ya kuwajulisha waja Kama nilivyoagizwa na Mwenyezi Mungu kwamba nifahamishe na waifahamu haki yangu, kwa sababu kule yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifakharisha kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa kutaka qurba kwa Mwenyezi Mungu, la sikutaka maana lolote kwa wanadamu kwamba wao wazidi kumtukuza, wazidi kumheshimu, wazidi kufanyaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kutukuzwa, hata kusimamiwa wakati akitokea hakupenda kwamba watu wamsimamie, alijifanya yeye kuwa ni sasa na watu wote. Haya ukitaka kuyaona waweza kuyakuta katika Ihya Ulumuddin hiyo hiyo ya Imam Al-Ghazali juzuu ya 3 tangu sahifa 156 mpaka 157. Habari ya afa ya sifa utaikuta imeelezwa wazi wazi, ambavyo sisi hatukuweza, tumedokoa kidogo tu kiasi cha kueleweshana na kupeana faida. Na yeye al-Imam rahmatullahi alayhi, kama tulivyoanza kusema kwamba amezitaja afa hizi karibu ya 20 afa za ulimi. Sisi tumeshindwa kuzitaja zote, tumezitaja zile ambazo tumeziona ni ahamu kutajwa, na anayetaka kwamba yeye aone zote kuzifahamu kwa kikamilifu na apate hiyo Ihya Ulumuddin, afungue katika mlango wa kitabu Afati Lisan, ataona maelezo mazuri mengi kwa ufafanuzi ambayo yatakayomfurahisha na kumpa mazingatio yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu ndiye muwafiki na ndiye msaidizi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atulinde na afati za ulimi kwa fadhili zake na kwa jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka hapa tumemaliza afatul lisani. Inshallah Mungu akituwezesha tutaendelea kutaja afati za mambo mengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mlikuwa mnamsikiliza Mufti Sheikh Mkuu Sheikh HEMED BIN JUMA BIN HEMED akikamilisha afa za ulimi, na leo amezungumzia kuvuka mpaka katika kusifiana. Basi wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.